Regarding the story of Constance, also known as Connie, huyo student fulani kutoka Murang'a University mwenye alikufia kwa Airbnb pale Kileleshwa after ameanguka kutoka 6th floor akiwa na chali yake, na kwambia hiyo story imeanza kuteka another new shape manzi. So all along tulishinda tukijua Connie mwenyewe aliendanga kwa window ya kitchen akajiangusha mpaka chini ndio akadedi manzi. Autopsy imetokea and you can't imagine kitu inasema. So inasemekana earlier before chali yake by which anajiita Tony Odhiambo walikuwa naye kwa hiyo Airbnb. Chali yake wakati alishikwa alisema Connie mwenyewe alienda akasimama kwa window akajirusha tia yako included kwa hiyo story. Autopsy ina reveal before Connie angushwe alipigwanga vibaya sana manzi. Ilipatikana mkono yake ya left already ilikuwa imevunjwa, miguu zake zote za chini pia ilikuwa imevunjwa vibaya sana, na kwa mgongo ni kama alikuwa amepigwa na chuma akaumia pia vibaya sana, na hapa kwa kichwa pia alipatikana kuna ma injuries. So that means before huyu dem anguke, huyu Tony Odhiambo alipiganga huyu dem vibaya manzi. Automatically inaonekana vizuri Connie alidedi kwa hiyo room before hadi atupwe bana. Alitupwanga already kama amesha dedi walai juu. Enyewe Connie alikufa kifo ya uchungu vibaya sana. We demand justice, we demand justice for Connie walai. Hii kitu inauma vibaya sana. Na ndio mi sometimes miuka hivi najiuliza, hii energy ya kuua mtu anatoanga wapi? Lakini unachukua mtoto wa wenyewe, mtu alikuwa na future yake bado ni student, alafu unampeleka kwa room ya BNB, unaanza kumvunja ukimpiga mpaka adedi manzi. That is so wrong walai. Na ndio maana nasemanga wewe hata kama umechezwa, unaona mapenzi yenyewe imekulemea, wachana na huyo mtoto wenyewe aende walai. Madem ni wengi, machali ni wengi, utakutana na ule mmoja tu mwenye mtapendana naye vibaya than kuchukua sheria kwa mkono ati unataka kuua mtoto wenyewe. That is so wrong and that is very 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 bad.